بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhanahu wa taala, ndani ya siku yetu hii ya leo na ndani ya msikiti wetu huu, msikiti ambao ni nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa taala, na katika muhadhara wetu huu wa leo tutakumbushana na kunasihiana katika jambo zima la kufungamana na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kwa sababu hatutoweza sisi kuokoka kutokana na mawimbi ya hii dunia ambayo tunakwenda nayo, isipokuwa lazima tushikamane na yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Na wanasema ahlul ilmi, laqad kana min hadi nabii, na kwa hakika imekuwa katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana umekuwa mwongozo wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ndani yake ndio kuna maisha ya mwanadamu. Na mwanadamu huyo endapo kwamba atashikamana kisawasawa na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi haitowezekana kwa mwanadamu huyo kufeli, bali ni moja kwa moja atakuwa ni mwenye kufanikiwa na kuokoka na kuweza kumaliza vizuri ule umri ambao aliokuwa amepangiwa katika maisha haya ya kidunia. Kwa hiyo ni lazima sisi kila tukikaa tuwe tunakumbushana katika jambo zima la kushikamana na sunna za Mtume alayhi salatu wassalam. Na tunaposema kushikamana na sunna za Mtume, maana yake kwamba Mtume ameletwa na kitabu cha Allah, yeye ndo ambaye alioshushiwa Qur'ani. Kwa hiyo utakuwa hujakosea ukisema atamassuku bilkitabi wa sunna, kushikamana na kitabu na sunna, kwa sababu hicho kitabu cha Allah hutoweza kukifahamu Isipokuwa lazima umrejee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu yeye ndio ambaye alikuwa ameshushiwa Qur'an. Kadhalika kumsoma Mtume alayhi salatu wassalam kwamba yeye aliishi vipi katika huu ulimwengu na aliufahamisha umati wake namna gani kwamba wao waishi katika huu ulimwengu, na wewe baada ya kusha kuyapata mafundisho hayo, na wewe uishi kama ambavyo alivyoishi Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo jambo la kushikamana na kitabu na sunna, ukaufuata kisawasawa mwenendo wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ismatun, jambo hilo inakuwa ni hifadhi na kinga lilabdi, kwa mja. Kwa maana ukishikamana kisawasawa na yale ambayo alikuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam, basi jambo hilo inakuwa ni kinga na inakuwa ni hifadhi kwa yoyote yule ambaye alikuwa amefuata kisawasawa katika mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa katika kulala kwake huyu mja akalala kama ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam amefundisha kwamba wewe ukitaka kulala ulale vipi, ukalala katika namna hiyo, na kuamka kwako ukaamka kama ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam yeye amewataka umati wake waamke hivyo, na wewe ukaamka katika namna hiyo. Kuvaa kwako nguo ukavaa kama ambavyo Mtume alayhi salatu wassalam amefundisha, na kuingia kwako sehemu, kutoka kwako sehemu, ikawa huingii isipokuwa unamwangalia Bwana Mtume sehemu kama hii aliingia vipi, na hapa alipoingia amesema nini, na wewe ukawa kwamba unapita katika yale yale ambayo yeye alikuwa ameyafundisha, ima kikauli, ima kivitendo. Kadhalika katika jambo zima la mtu anapokuwa kashakuwa mkubwa, sawa ikiwa ni mwanamme, sawa ikiwa ni mwanamke, kwamba mimi umri tayari umekwisha kusogea, natakikana kwamba nitafute mwenzangu wa kumuoa au wa kuolewa ikiwa ni mwanamke. Vipi Mtume alayhi salatu wassalam amekufundisha na amekuelekeza ni yupi ambaye kwamba wewe unatakana umtafute? Sio kwamba yoyote tu, bali umtafute yule ambaye wewe umejitahidi kushikamana na mwenendo na mafundisho yake yeye Mtume alayhi salatu wassalam. Basi wa kumtafuta umtafute yule ambaye alikuwa amefanana na wewe, ambaye alikuwa amefanana katika kule kushikamana na mwenendo wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Sio kwamba wewe utafute kiruka njia au utafute yule ambaye alikuwa yuko mbali sana na mwenendo wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kadhalika katika jambo la maisha ambayo unaoishi, kwenda katika harakati zako na kuamiliana na watu, basi elewa kwamba Mtume alayhi salatu wassalam hajakuachia bure, amekuwekea mafundisho. Ukiyafuata mafundisho hayo, basi wewe unakuwa unahifadhika mina dhalalati, unahifadhika kutokana na upotofu na unakuwa upo katika uongofu wa hidayatul lahu, na inakuwa ni uongofu kwa huyo ambaye alikuwa ameshikamana na mwendo huo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo amesimulia al-Imamu Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake, ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam akasema kutuambia, waqad taraktu fikum ma lan tadhillu, na kwa hakika mimi nimekuachieni kitu ambacho hamtopotea baadahu, baada ya kuondoka baadaye, maanake baada ya kushikamana nyinyi kitu hicho, ikiwa kwamba mtashikamana nacho hamtopotea. In atasamtum bih, ikiwa kwamba nyinyi mtashikamana nacho na mtafungamana nacho kisawasawa. Kisha akasema jambo ambalo alikuwa amewachia umati wake, kitabullah, ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana watu wakashikamana na kitabu cha Allah, wakakisoma kisawasawa kitabu cha Allah matnan wa maana, wakakisoma katika upande wa matni, Kadhalika wakisoma katika upande wa maana, kisha wa sunnati nabiyihi, na sunna za mtume wake, kwa maana mwenendo wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wakashikamana kwamba mtume amefahamisha jambo hili ndilo ambalo kwamba mimi ndio nimelielekeza, na wewe ukahakikisha kwamba jambo hilo unalifuata kisawasawa, basi hutoweza kupotea, na wala umma huo ikiwa umeshikamana jambo hilo, jamii hiyo haitowezekana kupotea. Walmuslim fi kulli waqtin wa ala ayi halin, Muislamu katika kila wakati na katika kila hali, yaruddu amrahu ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muislamu katika kila wakati ambao yeye anaupita wakati huo na anauingia wakati huo, jambo lake anatakikana kwamba alirejeshe katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na akifanya hivyo ndiyo yeye anakuwa anaokoka na mitihani na mabalaa na uchawi na ushirikina na kila aina ya maradhi, kwa sababu tayari kuna kiongozi na muongozo ambao ulikuwa sahihi, ambao yeye unamuongoza katika maisha yake. Kwa hiyo haitowezekana mtu huyu kuingia katika ushirikina, haitowezekana mtu huyu kuingia katika bid'a, haitowezekana mtu huyu kuingia katika maasi, haitowezekana mtu huyu kuingia katika balaa lolote lile, isipokuwa ikiwa kwamba litamjia jambo na akalirejesha katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, lazima mtu huyo atapata ufumbuzi wake. Lakini leo sisi Waislamu tumetupilia mbalini kitabu cha Allah, tumetupilia mbalini mwenendo wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Matokeo yake tukachagua mienendo ya wana falsafa, watu wa kidunia, na yale ambayo wao walikuwa wameyapanga kwa fikra zao na kwa mawazo yao, tukaacha kuyafuata na kuyashika na tukayaingiza katika maisha yetu yale ambayo walikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana maisha yamekuwa ni magumu katika kila nyanja, katika kila hali, katika kila upande, kwa sababu watu tumeacha sisi kuyafuata yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Kwa hakika amekuwa mtume wa Allah ni kiigizo chema wa kufuatwa. Maana kiigizo chema kwamba endapo kwamba wewe utamfuata, basi elewa kwamba kila jambo lako litakuwa ni jema na litakuwa ni zuri na halitofeli katika haya maisha ya kidunia, kadhalika baada ya kuondoka katika maisha haya ya kidunia. Sasa Muislamu hasa hurejesha jambo lake katika mazingira yote ambayo yanakuwa yanamfika, hurejesha katika kitabu cha Allah. Na endapo kwamba watazozana, kutatokezea sintofahamu, basi pia anatakana awaambie wale wenzake waliokuwa wamezozana naye mambo yao wayarejeshe katika kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile aya ambayo iko katika Suratul Nisa katika aya nambari 59, Allah subhanahu wa ta'ala alivyoambia umati huu, fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa kwamba nyinyi mtazozana katika jambo lolote lile, farudduhu ila Allahi war rasul, lirejesheni jambo hilo kwa Allah na mtume wake. Kwa maana farudduhu ila Allah, lirejesheni kwa Allah katika kitabu cha Allah, na rejesheni kwa mtume wa Allah katika suna za mtume. Mumezozana nyinyi, mmekhtalifiana nyinyi, sawa ikiwa ndani ya nyumba mke na mume mumezozana, mmekhtalifiana, mmegombana, Basi mambo yenu mnatekana muyasolve kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, na nyinyi mnatekana mambo yenu muyamalize nyinyi nyinyi ndani ya nyumba kwa misingi hiyo, kwa sababu tayari mlipooana mlichaguana kwamba wewe ni mtu wa sunna na ukamtafuta mtu wa sunna mwenzako umuoe au akuoe. Sasa ikiwa mumeteuana na mmechaguana katika hali kama hiyo, basi yarejesheni mambo yenu katika Qur'ani na Sunna, yasolvini mambo yenu katika Qur'ani na Sunna kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, ndiyo mtaweza kutatua mambo yenu na maisha yatakuwa ni mazuri. Na ikiwa kwamba kuna shida ambayo imetokezea, basi pia rejesheni katika Qur'ani na Sunna, mtaweza kutatua mambo yenu, lakini kwa sharti in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa kweli nyinyi mnamwamini Allah na siku ya mwisho, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, kufanya hivyo ni bora kwenu nyinyi na ndiyo kutafuta tafsiri na tawili ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo maisha ambayo Muislamu anatakana aishi ni yale ambayo alioishi nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sasa hebu jiangalie ewe Muislamu, jitizame ewe Muislamu, unaishi kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoishi? Unaishi kama ambavyo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alivyokuagiza na alivyokutaka kwamba wewe uishi? Au unaishi kwa mazoea ambayo uliwakuta wazazi wako? Au unaishi kwa mazoea ambayo umeikuta jamii yako unaishi? Au unaishi wewe kwa yale mambo ambayo unaona yanatembea na yanazunguka katika huu ulimwengu bila ya kuangalia kwamba wewe hapo ulimwenguni umewekwa na alikuweka ni Allah na hajakuweka bure, akakuletea Mtume alayhi salatu wassalam na akakutaka kwamba umfuate Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Je, unaishi kwa maagizo yake? Je, unaishi kwa mafundisho aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Jiangalie mwenyewe, jipekue mwenyewe, jikague, kweli mimi ninaishi kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowafundisha masahaba kuishi? Naishi kama hivyo? Au kwamba mimi nina kusuru ipi na nina mapungufu yepi na nina yepi na yepi na yepi? Ili wewe ukishakujikagua ukaona kwamba mimi kwa maisha ninayoishi niko mbali sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ninavyoishi niko mbali sana na vile ambavyo walivyokuwa masahaba wa Mtume ridwanullahi alaihim ajma'in, as-salafu salih, niko mbali nao. Sasa ondoka katika maisha hayo ambayo ulikuwa umeyazoea, njoo katika maisha ambayo mtume wako sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameishi. Ikiwa wewe utaishi maisha ambayo aliishi bwana mtume, na yule mwingine akaishi katika maisha hayo, na huyu naye akaishi katika maisha hayo, na yule akaishi maisha hayo, jamii itakuwa ni yenye kubadilika, itatoka katika upotovu wa ujinga, itakuja katika nuru ya uongofu, itatoka katika shirki, itakuja katika sunna, itatoka katika mambo ambayo ya bid'a, itakuja katika sunna, itatoka katika mambo ya ushirikina, itakuja katika tauhidi na katika akida, kwa sababu tayari mtu wa sampuli kama hii yeye amejikubalisha kuishi maisha ambayo aliishi bwana mtume, na mwingine akajikubalisha kuishi maisha aliyoishi bwana mtume, na jamii kwa jumla wake sasa yote ikabadilika, ikaishi katika maisha ambayo bwana mtume alayhi salatu wasalam ameishi. Na ndivyo ambavyo jamii inatakikana iishi hivyo, watu wabadilike. Kwa maana watu wa kiambo hichi wote wanatakikana kwamba wahakikishe kwamba hichi kiambo wanakibadilisha, kukitoa katika ushirikina kukileta katika tauhidi, kukitoa katika bid'a kukileta katika sunna, kukitoa katika maasi kukileta katika jambo la kumwabudu Allah na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo inawezekana kwa kiwango ambacho kwa kikubwa katika baadhi ya sehemu, katika sehemu za Yaman kule, wakati nilipokuwa yuko masomoni, basi watu wa viambo na watu wa vijiji wao walihakikisha vile vijiji vyao vinaishi katika sunna.
Na waliweza hivyo. Unaingia katika mji hukuti bid'a kabisa, unakuta kwamba sunna ndiyo ambayo iliyokuwa imezagaa, sunna ndiyo ambayo iliyokuwa imesimama kisawasawa, na wala huoni wanawake kutembea uchi, bali mwanamke akijistiri kama atasimama hujui mbele ni wapi wala nyuma ni wapi. Namna ambavyo watu walivyokuwa wamekaa kisawasawa na namna ambavyo walivyokuwa watu wamefuata mafundisho hasa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa na sisi tunapoishi katika jamii na Allah akaturuzuku kufahamu mwenendo wa Bwana Mtume na akatupa taufiki ya kushikamana nao, sisi tuna kazi kubwa, tuna kazi pevu ya kuhakikisha jamii katika sehemu hiyo inakaa katika misingi ambayo ilikuwa sahihi alikuja nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, amesema al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala fi tafsiri hadhihi al-aya, katika kuitafsiri aya hii, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Anasema al-Imam Ibn Kathir, qala Mujahidun wa ghayru wahid min as-salaf, amesema Mujahid na asiyekuwa mmoja katika as-salaf, ay ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam, wa hadha amrun min Allah azza wa jalla. Anasema maana yake kwamba kulirejesha jambo kwa Allah na mtume wake ni kulirejesha katika kitabu cha Allah na kurejesha katika sunna za mtume wake alayhi salatu wassalam. Wa hadha amrun min Allah, na hii ni amri inotoka kwa Allah azza wa jalla, bi anna kulla shay'in, kwamba kila jambo ambalo tanazaa nasu fihi min usuli din wa furu'ihi an yuradda tanazu'u fi dhalika ila alkitabi wa sunna, kwamba kila jambo ambalo watu walikuwa wamezozana ndani yake, basi jambo hilo likiwa kwamba ni katika misingi ya dini au katika yale matawi ya dini, sawa ikiwa katika masala ya akida imefichikana au katika masala ya tauhidi watu imefichikana hawajaelewa, au ikiwa katika masala ya swala, masala yoyote yale ambayo watu wamekhtalifiana, basi wanatakana warejeshi kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu cha Allah na mtume wake. Kama qala ta'ala, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wa makhtalaftum fihi min shay'in fahukmuhu ila Allah, chochote kile ambacho mtakachokuwa nyinyi mmekhtalifiana, mmetofautiana, basi hukumu yake ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa inakuwaje kwamba leo watu wanaacha kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo alikuja na kitabu cha Allah, yeye ndo alikuja na sunna ambazo akazielewesha, akazifahamisha na akaziweka katika jamii. Vipi inakuwa mtu wa sampuli kama hiyo anaacha kuyafuata hayo, anakwenda kuyafuata mambo mengineyo? Jamii imekuwa ina dhiki sana, jamii imekuwa ni nyonge sana, jamii imekuwa katika hali ambayo ilikuwa duni sana, kwa sababu sisi Waislamu wenyewe tumelala, hatuko macho na wala hatuhimizani katika yale ambayo Bwana Mtume alikuja nayo. Yeye ndo alikuja na kitabu cha Allah, na Allah akataka hichi kitabu ndiyo kitawale katika ulimwengu, kiwatawalie watu katika ulimwengu. Lakini leo hebu angalia wewe, kitabu cha Allah kinatawala au hawa wanadamu ambao wao Allah subhanahu wa ta'ala amewaletea mfumo kwa kupitia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam waufuate, wao wakaanzisha mifumo yao inakwenda kinyume na mfumo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio kukawa kuna kanuni, kuna makatiba, sijui kuna kadha, kuna mambo ambayo yalikuwa si sawa, na wanaopiga debe na kuatilia nguvu ni Waislamu. Badala mtu yeye apambane Yale alokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo apate nguvu, yeye anatoa umri wake ambao ni rasilimali ambayo ilikuwa imepangwa, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempangia mwanadamu huyo ashikamane nayo rasilimali hiyo katika kuyafuata yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
قال الإمام القاضي.
Yeye ikawa kwamba ameacha hayo, ameendea mambo mengine ambayo yalikuwa sio yale ambayo yalikuwa Uislamu. Sasa hili ni jambo ambalo kwa sila sawa, akaendea mambo ambayo katika kanuni za kidunia ambazo watu walikuwa wamejiwekea na watu wakawa wanazilinda kanuni hizo, na ikawa kwamba wao hawako tayari kufuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa elewa wewe Muislamu ambaye Allah alikupa taufiki na kazi ya kuitoa jamii katika hali hiyo na kuiweka katika hali ya kufahamu mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, mpaka ifike pahala jamii hiyo iweze kutawaliwa na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwataka umati wake kwamba yawatawale, ambayo ni kitabu cha Allah na sunna zake yeye Mtume alayhi salatu wassalam. Waqad waradat an-nusus al-kathira, na kwa hakika zimekuja dalili nyingi sana, allati tahuthu ala tamassuki bilkitabi wa sunna wal-i'tisamu bihima, zimekuja dalili nyingi sana ambazo zinahimiza watu kushikamana na kitabu cha Allah na sunna za mtume wa Allah na kufungamana nazo hizo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-A'raf, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale ambayo yalikuwa yameteremshwa kwa nyinyi kutoka kwa Mola wenu. Wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun, na wala msifuate kinyume chake katika wale washirika, ni kidogo mno yale ambayo nyinyi mnawaidhika. Hiyo ni suratu Al-A'raf aya nambari 3. Allah subhanahu wa ta'ala anawataka waja wake wayafuate yale ambayo walikuwa wameteremshiwa kwa wao, ni kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Az-Zukhruf aya nambari 43, Allah anasema fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim, shikamana na yale ambayo wewe ulikuwa umefunuliwa wahi. Anaambiwa Mtume alayhi salatu wasalam, na anaambiwa yule ambaye mwenye kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam. Anaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, shikamana na yale ambayo wewe ulikuwa umefunua wahi, innaka ala siratin mustaqim, wewe uko juu ya njia iliyokuwa imenyoka. Na Mtume alayhi salatu wasalam wakati anapelekwa Maka, ushirikina umezagaa, mambo maovu ni mengi katika mji wa Maka na maasi ni mengi sana, lakini akazaliwa pale Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, akakulia pale Mtume alayhi salatu wasalam, na akawa Allah subhanahu wa ta'ala amempa ilham na akamuongoza kwamba haya ambayo uliowakuta nayo jamii yako si mambo ambayo yalikuwa ya sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akajitenga na yale ambayo alikuwa nayo watu wake mpaka pale ambapo alipopewa utume. Haya maisha yote haya Muislamu anatakana yasome kuanzia kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukua kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupewa utume kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam na kulingania kwake utume, na baada ya kulingania kwake utume yeye pia imempata na mpaka kufika kufa kwake. Kwa hiyo na yeye Muislamu anatakana apite katika sehemu zile zile, asome kutoka kwa kiongozi wake ambaye ni Mtume alayhi salatu wassalam, asome. Lakini leo tizama namna ambavyo Waislamu walivyokuwa wajiusoma Uislamu.
Hawajasoma sira na mwenendo wa Bwana Mtume alayhi salatu wasallam, wakazusha mambo kwa kuangalia watu ambao walikuwa wao wamezusha mambo. Mathalan, katika mfano, bilmithali yattadhihu almaqalu, Nabiyullah Isa, wale ambao walikuwa wamemzushia Nabiyullah Isa mambo tofauti tofauti, wakayazusha haya na yale kwa mtume wa Allah Isa alayhi salatu wassalam. Wakristo wale wakasingizia mambo mengi sana, wakamzulia mambo mengi sana Nabiyullah Isa, mpaka wakaanzisha sherehe za kuzaliwa Isa. Kwa hiyo na Waislamu nao katika umma huu na wao wakaiga, wakaona kwamba ni mambo ya kawaida. Kwa nini walikuwa sirejeshe katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jambo la kuzaliwa kwake mtume yeye amelifundisha vipi? Lakini kwa sababu wao wamewachia mianya, wakawafungulia milango wale maadui wa Uislamu, tahamaki wale maadui wa Uislamu wakapenyeza mambo katika Uislamu, na wao Waislamu wakawa hawajui Uislamu kabisa katika misingi yake iliyokuwa sahihi. Matokeo yake wakayapokea yale ambayo walikuwa wameingiziwa na maadui wa Kiislamu, ndiyo yakapatikana hayo maulidi ambayo yameitwa ni jambo ambalo lilikuwa halipo katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufundisha, wala masahaba hawakulifanya jambo hilo, halipo kabisa. Na bali Mtume sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake yeye katika hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yeye aliulizwa an saumi yaumi al-ithnaini, kuhusiana na kufunga siku ya Jumatatu, akasema dhaka yaumu alladhi wulidtu fihi, hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa. Kwa hiyo wewe Muislamu kama unataka kusherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushukuru neema hiyo na kujielekeza kwa Allah kwamba Allah amekuleteeni neema, laqad manna Allahu alaikum, Allah amekuleteeni neema kwa kumleta huyu mtume. Sasa kama wewe unakusudia kutaka kushukuru kwa kule kuzaliwa na kuletwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi funga siku ya Jumatatu. Ndio mtume anakufundisha hivyo. Kila siku ya Jumatatu ikifika kwamba wewe funga siku hiyo ya Jumatatu, unashukuru kuzaliwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndo ambaye aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndo ambaye alifundisha hivyo kuhusiana na siku ya Jumatatu kufunga kwake, akasema hiyo ni siku ambayo mimi nimezaliwa, wa bu'ithtu fihi wa uhiya ilayya, kwamba ni siku ambayo mimi nimezaliwa na ndio siku ambayo mimi nimepewa utume na ndio siku ambayo mimi nimefunuliwa wahi. Wahi wa mwanzo umeanza siku ya Jumatatu na utume pia umeanza siku ya Jumatatu. Sasa vipi kwamba wewe umeacha mafundisho ya mtume ukafuata mafundisho ya watu wengine ambayo mtume wako hajayafanya hivyo? Vipi utaweza kushikamana na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam kisawasawa ikiwa wewe umefungua mlango huo wa kuwafuata yale ambayo walikuwa sio alikuja nayo bwana mtume alayhi salatu wassalam? Sasa hii taswira ituonyeshe kwamba kweli sisi jamii tuko mbali sana. Angalia makafiri walipoingiza hayo maulidi, namna ambavyo walivyochukua watu wengi sana, kwa sababu watu wengi si watu ambao wenye kufuata Uislamu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akagombwa na Allah, wa in tuti akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah, ikiwa utawatii wewe wengi waliokuwa katika mgongo wa ardhi, yudhilluka an sabilillah, watakupoteza katika njia ambayo ilikuwa sawa. Kwa hiyo mtume amekatazwa kadhalika na kila ambaye anamfuata bwana mtume sallallahu alaihi wasallam asiangalie, lakini mbona wengi wanafanya? Hata wazinifu pia ni wengi, ambao wanafanya uzinifu ni wengi. Lau kwamba itafanywa tathmini ya watu ambao wanafanya zinaa katika ulimwengu ni wengi. Kwa hiyo kwa sababu ya wingi wao ndio jambo liko sawa? La, jambo haliko sawa, bali wingi umegombwa. Ikiwa kwamba utawafuata watu wengi, utawatii wengi katika mgongo wa ardhi, watakupoteza katika njia ambayo ilikuwa ya sawa.
Sasa nini ufanye? Cha kufanya kwamba wewe uangalie maisha yako vipi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliishi na wewe maisha yako ndiyo yapeleke hapo alipoishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo kuokoka kwako na ndiyo kufanikiwa kwako na ndiyo kutia nuru maisha yako yakawa na baraka, yakawa na kheri, yakawa na kila ambalo lilikuwa zuri linatarajiwa katika maisha yako. Lakini ukiacha kuyafuata maisha ambayo alioishi nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wewe ukaishi tu kwa mazoea, ukaishi tu kwa hali ambazo zilikuwa za kawaida, kutoweza kufanikiwa. Bali mke wako pia unatekana kwamba umlee katika maisha ambayo alioishi nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume yeye ameishi na wake zake na akakaa nao na akawalea katika hali ambayo sisi ametutaka tulee wake zetu kama vile ambavyo yeye alivyowalea. Je, wewe unamlea mke wako katika misingi hiyo? Au kwamba kwa sababu umeoa kwa kukidhi matamanio yako ukasema basi kwa sababu mimi matamanio yangu na pahala pa kukidhi, kwa kuwa napata haki yangu basi? La, si sawa. Bali mkeo unatekana uishi naye katika maisha ambayo aliishi nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi yeye aliishi na wake zake, na wewe ndivyo ambavyo unatekana uishi kama ambavyo yeye alivyoishi. Kadhalika watoto wako unatekana kwamba wewe uishi kwa mujibu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa amefahamisha kwamba hawa watoto walee katika kukipenda kitabu cha Allah, katika kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika kuwapenda maswahaba, katika kuwapenda watu wa kheri. Ndivyo ambavyo wewe unatakana uishi na wanao, walee katika mazingira hayo, na uhakikishe kwamba kitabu cha Allah wanakijua mapema, sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam wanazifahamu mapema, na hususwa katika hizi zama ambazo sisi tunakwenda nazo. Zama zimejaa kila aina mabalaa, zama zimejaa kila aina fitna, zama zimejaa kila aina mitihani, zama zimejaa kila aina ushawishi ya kumtoa mtu katika ule mstari ambao ulikuwa umenyoka na kumweka pahala ambapo alipokuwa pabaya sana. Na wanaoyatia nguvu hayo mabalaa, hiyo mitihani, hizo tashwishi ni Waislamu. Leo utakuta kwamba katika jamii mtoto anapelekwa tuition darasa la kwanza, la pili, la tatu. Maana yake nini? Maana yake kwamba anatolewa katika jambo la kuijua Qur'ani, kuisoma Qur'ani, anatolewa katika jambo la kufahamu mwenendo wa Bwana Mtume sasa. Sasa ikiwa ndo jamii imeathirika na hali hiyo, hii jamii baada ya miaka 10, nani ambaye atakayekuja kusimamia Qur'ani ya Allah? Nani ambaye atakuja kusimamia sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa jamii sasa imeelelewa katika mazingira hayo, bali utovu wa adabu ndio ambao utakokuwa ni wenye kupatikana kwa jamii hiyo, ikiwa jamii haijalelewa katika tauhidi, haijalelewa katika sunna, haijalelewa katika akida, jamii hiyo itakuwa katika mitihani ambayo ilikuwa mipevu sana, na utovu wa adabu ndio ambao utakopatikana, kwamba wewe ukamsukuma zaidi mwanao katika kusoma dunia na akawa anasoma zaidi dunia, ukamkimbiza madrasa, ukamtoa madrasa, asifahamu Qur'ani, asifahamu sunna za mtume wake, kaambia utakuja kusoma baadaye. Kwa hiyo concept ya mtoto anajua kwamba dini utakuja kusoma baadaye tu, baadaye ipi haijulikani. Na je, dhamana uhai ipo katika miliki yako au ipo kwa Allah? Haipo katika miliki yako, ipo kwa Allah. Matokeo yake mtoto anasoma, anakuwa mpaka anafikia doktora ya kidunia, lakini udhu wake kuutia hajui, Suratul Fatiha kuswalia hajui, bali hata kujisafisha yeye kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia haelewi. Na endapo akipata shida hawezi kumrejea Allah, bali atakwenda katika sehemu za ushirikina kumshirikisha Allah. Natizama namna ambavyo hawa wasomi wa kidunia ambao walioacha kusoma dini ya Allah wakawa mbali kuweza kufahamu Qur'ani inasema nini, wakawa mbali kuweza kufahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinaambia nini. Tizama namna ambavyo walivyokuwa ni madhalili sana. Yaani wao kwa kutaka vyeo, kwa kutaka madaraka, kwa kutaka watatue shida zao, wanakwenda huko mwituni huko. Akesha sasa wakifika huko mwituni, wameambiwa kuna mganga huko, Wanakwenda kwa mwituni, wakifika huko wanakikuta kibanda cha mganga kimeelemea upande mmoja. Hapo wanapewa masharti ambayo wewe mwenye akili, mtoto mdogo tu, masharti hayo pia anaelewa, lakini yeye kwa sababu amekosa tauhidi, amekosa kufahamu dini yake katika misingi ambayo ilikuwa sahihi kutoka katika Qur'ani na Sunna, basi ndio inapelekea pahala sasa hayo masharti anawafanyia kazi. Lengo ni nini? Apandishwe cheo kazini, au anagombania ubunge, au anagombania uwakilishi, au anagombania udiwani, au anagombania uraisi, kwamba yeye apate kile cheo ambacho anachokitaka. Akifika kule anaambiwa cheo kigumu, lakini na masharti yake ni magumu, taweza ndio nitajitahidi, ndio maana nikaja huko mwituni. Na basi vua nguo zako ziweke pale, akesha kwamba kuna doriani kalia. Doriani ndiyo doriani. Da, anaanza kulia, ambia inaonekana ukitaki cheo. Ah, cheo nakitaka lakini doriani. Mganga hakuna kitu chengine. Doriani kalia, anakalia pale, ah, cheo kigumu, cheo kigumu. Huko anakalia doriani. Sasa tizama udhalilifu ambao walikuwa nao watu, na wengine wanapewa masharti yaliokuwa ya udhalilifu zaidi kuliko hayo. Hii yote inaonyesha kwamba hawa watu si watu ambao walikuwa wamesoma tauhidi. Mtu ambaye alikuwa amesoma tauhidi, amefahamu Qur'ani inasema nini, sunna za Mtume zinamfahamisha nini, hawezi kuingia katika udhalilifu huo. Bali watu wanasoma mpaka kufikia hivyo, baadhi yao wanaonekana hasa wanaotuvukia adabu mpaka wazazi wao. Mzazi anashangaa, kwa nini mwanangu akafikia pahala hapo akawa katika mazingira hayo? Ni kwa sababu amekuwa katika hali ambayo ilikuwa mbaya sana. Amekuwa katika hali ambayo ilikuwa ni mbaya sana, ya yeye muda wote wa maisha yake mengi sana alikuwa ameyapita, amepita katika hali ya kutokulea nafsi yake katika jambo zima la kufahamu Qur'ani ya Allah, kufahamu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Sasa wengine wanafikia pahala kuwatuvukia adabu wazazi wao. Yaani mtu amekwisha kusoma, baada ya kusha kumaliza kusoma amekuja kwa wazazi wake. Baada ya kuja kwa wazazi wake anaambia wazazi, mimi nina mazungumzo na nyinyi, nataka kuzungumza na nyinyi. Wale wazazi wanaona kwamba mtoto wao amekwisha kuwa, amekuwa katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri, amesoma elimu ya kidunia mpaka amefikia ngazi hii, sasa inaonekana nataka tupangie mipango mizuri ya maisha. Yule mtoto anakuja kwa wazazi wake hali ya kuwa amechukua kalamu, akachukua na notebook, akachukua na calculator, akawakusanya baba yake na mama yake, kisha akawaambia, baba na mama, mmenisomesha tangu mtotoni, mmenilea na mkanisomesha mpaka nimekuwa mimi. Sasa leo nimekuja hapa mimi karibuni nataka kuingia katika ndoa na kusudia kuoa. Kwa hiyo nataka nyinyi munifanyie hesabu ya tangu mimi mlivyokuwa mmenilea na mkanisomesha mpaka kufikia umri huu, ili nataka niwalipe malipo yenu yote, kisha baada ya hapo nikiingia katika maisha, ili nisipate kero wala bughdha kutoka kwenu nyinyi. Wale wazee wakashtuka sana, akasema unasemaje? Sema yani kwamba mimi ninachokitaka kwamba nyinyi mfanye hesabu ya maisha ambayo mimi nilikuwa mmenilea mpaka kufika hapa, nazungumza na nyinyi wazazi wangu. Baba akamwambia basi ingia kwenye maisha. Akaingia kwenye maisha, akamwambia ingia kwenye maisha, oa na hesabu tutakuletea. Akaingia kwenye maisha. Baada ya kuingia kwenye maisha, baadaye sasa baba mtu akataka kumpa funzo kivitendo yule mwanawe, akataka kumuelimisha kivitendo kabisa. Akaja mpaka nyumbani kwa mwanawe. Kwa bahati yule mwanawe alikuwa chumbani, lakini akafunguliwa mlango na mkwe wake. Alipofunguliwa mlango na mkwe wake, baada ya kukaribishwa tu pale na kukaa kitako, yule baba mtu akamwambia, We mwanamke njoo, mimi nataka ninyonye ziwa lako. Yule mwanamke akashtuka sana, ambia baba, unasemaje? Mimi si mkwe wako? Ndiyo, nataka ninyonye mimi ziwa lako, njoo ninyonye ziwa lako. Akamrejea mara pili, akamwambia unasemaje baba, mbona kama sielewi sentence unasema? Akamwambia nataka ninyonye ziwa lako. Ikabidi yule mwanamke amwite mume wake, akamwambia mume wangu, hebu njoo msikilize baba huku, naona kama amechanganyikiwa. Baba mtu akasema wala mimi sijachanganyikiwa, niko na akili timamu kabisa, nataka ninyonye ziwa lako. Kaona hapa shughuli leo imekuwa pevu. Basi yule mtoto akatoka kuja, akamwambia baba, unasemaje? Akamwambia mimi nataka ninyonye ziwa la mke wako, ndivyo ambavyo nimemwambia nataka ninyonye ziwa lake. Akamwambia baba, lakini si huyu mkweo, ni mke wangu huyu. Akamwambia ndiyo, kwani wewe kabla ya kutaka kuoa umesemaje? Umesema unataka utulipe, wewe umelinyonya ziwa la mke wangu na mimi nataka nilinyonya ziwa la mke wako. Akaona du, akaona kweli nimekosea. Ikabidi aombe radhi yule mtoto pale, akaomba radhi, akaona kweli amekosea. Nini kilichomsababisha vile? Ni kukosa tauhidi, kukosa kuisoma dini, kwa sababu dini ndio ambayo inaeleza kuhusiana na kuwafanyia wema wazazi na kwamba wazazi walipiki. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kadhalika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zikaeleza mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza. Lakini mtu anapokosa mafundisho ya Qur'ani na Sunna, basi anakuja na kila aina ya utovu adabu. Wanamtovukia adabu Allah katika kumwabudia kwake, wanamtovukia mtume wa Allah katika kufuata mwenendo wake, kadhalika na wale ambao walikuwa wamepewa haki juu yao, wazazi wao, wakubwa zao, wanawatovukia adabu kwa sababu ni watu ambao walikuwa hawajafuata mafundisho ya Qur'ani na Sunna. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, fa ala kulli mu'min, basi ni juu ya kila muumini, alla yatakallama fi shay'in min ad-din, kwamba asizungumze chochote katika dini, illa tab'an lima jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, isipokuwa kwa kufuata yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wala yataqaddamu baina yadayhi, na wala asitangulize mbele yake Muislamu huyo, muumini huyo, bali yanzur ma qala, bali aangalie nini ambacho Mtume amesema alayhi salatu wassalam, na yeye ndiyo iwe kauli yake. Fayakunu qawluhu, basi iwe kauli yake tabaan liqaulihi, iwe kauli yake ni yenye kufuata kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa amaluhu tabaan liamrihi, na matendo yake iwe ni yenye kufuata amri zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahakadha, namna kama hivi ndivyo ambavyo Muislamu anavyotekana aishi, na namna kama hivi kana sahabatu, ndio amekuwa masahaba wakiishi katika hali hiyo. Wa man salaka sabilahum min at-tabi'in, na wale ambao walifuata njia zao katika matabiina, wao waliangalia kauli zao, je, zinaenda sambamba na kauli za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waliangalia vitendo vyao, je, vitendo vyao vinaenda sambamba na vitendo vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na amri za Mtume wa Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa a'immati almuslimin, na maimamu wa Kiislamu wote walikuwa katika maisha hayo ya wao, hawatangulizi ya kwao isipokuwa wakiangalia yale ambayo walikuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Falihadha, na kwa ajili hii anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, lam yakun ahadun minhum, hakuwa yoyote katika wao yuaridhu nususa bimaqulihi, akipingana na dalili kwa kutumia akili yake. Hakupatikana mtu yoyote akapingana na dalili kutoka katika Qur'ani na Sunna kwa kutumia akili yake, bali akili yake aliingiza kufuata Qur'ani na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Lakini leo kuna watu wamekuja wao wakayapinga yale ambayo yalikuja katika Qur'ani na Sunna, wakatizama akili zao, wakatizama mambo yao ambayo wao wanaona yalikuwa na maslahi na wao, hali ya kuwa kumbe hayo hayana maslahi na wao. Yenye maslahi na wao ni yale ambayo tayari yamekwisha kuelezwa katika Qur'ani na Sunna. Wala wao ikawa wala yuasisu dinan ghaira ma jaa bihi rasul, wala hakupatikana mtu yoyote akaasisi dini sio kwa dini ambayo alikuja nayo Bwana Mtume صلى الله عليه وسلم. Wa idha arada ma'rifata shay'in, na anapotaka kutambua jambo lolote lile, mina dini, katika dini, wal kalami fihi, na kuzungumza kuhusiana jambo hilo, nadhara, huwa anaangalia mtu huyo, fima qalahu Allahu war rasul, yale ambayo aliyosema Allah na mtume wake alayhi salatu wassalam. Faminhu yataallam wa bihi yatakallam, kupitia kitabu cha Allah, kupitia sunna za mtume wa Allah, yeye ndiyo anajifunza, na kupitia Qur'ani na kupitia sunna za mtume SAW sallam, yeye ndiyo anazungumza. Hazungumzi kwa akili yake, hazungumzi kwa utashi wake, wala hazungumzi kwa utashi wa mtu mwingine, bali anazungumza kwa mujibu wa Qur'ani na sunna. Wafihi yanzur, na ndani yake huwa anaangalia, anatafakari, anazingatia, watafakar, na anatafakari. Wabihi yastaniru, na kwa Qur'ani na Sunna yeye ndiyo kutafuta mwangaza wa maisha yake. Fahadha aslu ahli sunna, na huu ndio msingi wa watu wa sunna. Kwa hiyo kila ambaye anasema yeye ni mtu wa sunna, basi lazima matendo yake, kauli zake ziwe ni zenye kuendana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali amesema al-Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, imam ambaye alikuwepo katika mji wa Madina, na baadhi ya wanachuoni wanasimulia kisa cha al-Imamu Malik, namna ambavyo baba yake mzee Anas alivyotafutiwa mke na babu yake, kwamba mzee Anas ambaye ni baba yake Malik ibn Anas, al-Imamu Malik ibn Anas, mzee Anas alipotaka kuoa alimwambia baba yake ambaye anakuwa ni babu yake Imam Malik, akamwambia mimi nataka kuoa, nitafutie mke kwa mujibu wa Uislamu na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulivyokuwa unataka kwamba mwanamke sampuli gani ni muoe. Mzee Anas ambaye ni baba yake Malik, basi baba yake mzee Anas ambaye ni babu yake Imam Malik akamtafutia mke. Baada ya kumtafutia mke harusi ikafanyika. Baada ya kufanyika harusi wakaingia ndani. Baada ya kuingia ndani sasa, yule mwanamke ambaye alikuwa ametafutiwa na baba yake, baadhi ya vigezo amekosa. Unajua vijana tena unaona kwamba akiingia ndani ataka mataa ikizimwa, yaani pafanye nini? Papatikane nuru. Mwanamke anamemetuka, anang'ara, lakini alotafutiwa kama amefifia fifia hivi, sio yule ambaye tepu zake ambazo anazitaka. Basi akaingia ndani akajinyonga sana. Nani? Mzee Anas akakaa pembeni ya kona ya kitanda. Bibi harusi yupo kwenye kitanda anamsubiri bwana wake apande kitandani, lakini akajinyonga sana yule mwanamke, kwa sababu ni mwanamke ambaye baba yake Anas amemtafutia mke ambaye alikuwa ni mwema, ameshikamana kisawasawa na mwenendo wa Bwana Mtume. Na sisi tunajua kwamba katika siku ya mwanzo wa harusi mtu ambaye anatakana awe kidogo amechangamka ni mume, kwa sababu mwanamke ni mtu mnyonge. Lakini siku hiyo mwanamke baada ya kuona muda umerefuka, akamsoma yule mume wake, na pale katika kona ya ukuta wa chumba kile alipoenda kujikaa, akamwangalia, kisha akamwambia, inaonekana mume wangu hujaridhika na mimi, lakini huenda wewe ukachukia jambo, kumbe Allah amejalia kheri ndani yake iliyokuwa kubwa.
Maneno hayo yakamtia faraja Anas ambaye ni baba yake Imam Malik, yakampa nguvu ya kujua kwamba da, kumbe baba yangu hakukosea, huyu ni mwanamke mwema. Akaishi naye, kuishi naye yule mwanamke akabeba ujauzito. Baada ya kubeba ujauzito, mzee Anas akasafiri, na wakati huo tofauti na wakati wa sasa hivi. Yaani mtu anaweza akasafiri miaka na miaka akaenda sehemu huko kwa pena akapata vikwazo vya safari akachelewa kurudi. Tizama namna ambavyo alipokuwa amechelewa kurudi, watu wakadhania labda amekufa, kwa sababu miaka imekatika mpaka Anas anakuwa anazaliwa na kwa mkubwa, ameenda kusoma kwa mashehe tofauti tofauti. Na tizama namna mwanamke aliposimama imara kumsomesha Imam Malik mpaka akawa kwamba imam. Basi akawa na elimu Imam Malik, akawa anasomesha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo yule mzee anarudi, miaka imekatika. Aliporudi akafikia katika msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuingia msikitini akakuta kuna darsa, watu wamezongea kutoka min anha'il alam, kutoka katika pande za ulimwengu wamekuja kusoma, na kijana anasomesha ni mdogo kabisa, kijana mdogo sana. Akamuona, mbona huyu kijana hamkumbuki? Alipokuwa yeye ameondoka hayupo kijana kama huyu. Kwa hiyo akaulizia ulizia wale ambao walikuwa wamekaa nao, akamwambia huyu anaitwa Malik ibn Anas, baba yake aliondoka miaka mingi sana na hajulikani amepotelea wapi. Yule mzee hakutaka kujitambulisha kwamba mzee yenyewe ndo mimi, hakutaka kujitambulisha pale. Kwa hiyo akamsubiri mpaka akamaliza darsa. Baada ya kumaliza darsa akamfuata yule kijana, akamwambia unaishi wapi? Akamwambia anaishi sehemu fulani. Akamwambia tuongozane twende hapo ambapo unapoishi. Akamuuliza mama yako uko hai? Ndiyo, naishi na mama yangu tu mimi. Kwa hiyo akaongozana mpaka kufika pale katika ile nyumba. Yule mzee hakuingia ndani, akamwambia yule Malik ibn Anas, akamwambia mwambie mama yako hapo nje kuna mzee anasema huenda ukalichukia jambo, Allah kajalia khairi, kumbe Allah amejalia khairi kubwa sana ndani yake. Basi Anas akaona kwamba kaambiwa na mzee, akenda akafikisha ujumbe. Kufikisha ujumbe, mama mtu akamwambia huyo ni baba yako, nenda kamfungulia, amepotea miaka mingi sana. Kamfungulia. Sasa tizama namna ambavyo watu walivyoleana katika kushikamana na mafundisho ya Uislamu. Leo al-Imam Malik anatuambia hivi, al-Imam Malik, la yasluhu akhiru hadhihi al-umma, hautotengenekea mwisho wa umma huu illa bima saluha biha, illa bima saluha bihi awwaluha, isipokuwa kwa yale ambayo waliotengenekea nayo wale wa mwanzo wake. Anasema Imam Malik, hawatotengenekea mwisho wa umma huu isipokuwa lazima wayafuate yale ambayo wa mwanzo wao walishikamana nayo. Yepi ambayo walishikamana nayo? Ni kutoka katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio ambayo waliopelekea kwamba wao wafanikiwe. Wama saluha bihi awwaluha, na hakuna ambacho kilichokuwa kimewatengeneza wa mwanzo wake isipokuwa kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tuelewe kwamba kushikamana na mafundisho sahihi aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile kitabu ambacho alichokuwa ameshushiwa, kadhalika na mwenendo wake Mtume alayhi salatu wassalam, ndiyo mafanikio na ndiyo kuweza kufanikiwa katika haya maisha ambayo sisi tunoishi, katika umri ambao wewe Muislamu uliokuwa umepewa. Na kila mwanadamu amepewa umri, amepewa miaka yake maalum. Miaka hiyo ambayo uliokuwa umepewa wewe, ikimalizika miaka hiyo, basi tayari unakuwa umekwisha kuondoka duniani. Sasa miaka yako, hebu jitahidi ufungamane kisawasawa, ushikamane kisawasawa na yale ambayo alikuja nayo kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo kufanikiwa kwako na ndiyo kuokoka kwako na ndiyo kutengenekea kwako. Lakini ikiwa kwamba wewe utayaacha hayo, ikiwa kwamba wewe utafuata mifumo na taratibu na yale ambayo watu ambao walikuwa wako nayo katika watu wa kilimwengu, elewa kwamba hapo wewe unakwenda kufeli, na kufeli ambako ulikuwa kubwa kabisa.
Kwa hiyo hebu jiangalie wewe kuanzia umbile lako lote ambalo ulikuwa Allah amekuumbia ikiwa wewe ni mwanamume. Jiambie katika sunna za kimaumbile ni sunna ipi ambayo mimi nimeiacha? Yaani hichi kiwiliwili changu chote mimi ni sunna ipi ambayo nilikuwa nimeiacha? Akesha njoo hatua ya pili, jiangalie wewe katika kuvaa kwako ni sunna ipi ambayo kwamba mimi nimeiacha ikiwa wewe ni mwanamume. Akesha jiangalie katika harakati zako ambazo unazozifanya. Je, unaishi kama ambavyo mtume wako anavyotaka kwamba wewe uishi, alivyokufundisha, alivyokuagiza, alivyokuelekeza? Na ikiwa wewe ni mwanamke kadhalika, jiangalie maumbile yako yote kwamba je, mimi mwanamke ni wapi ambapo nilipokuwa kwamba mimi kimaumbile sitekelezi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kivazi vile vile mwanamke wa Kiislamu anatakana ajiangalie. Je, kivazi cha Kiislamu mwanamke anacho, kivazi ambacho anachokivaa mwanamke wa Kiislamu ndiyo kivazi ambacho anachotakana akivae? Ndivyo mtume wake sallallahu alaihi wasallam alivyomuelekeza? Na wanaume ndio watakana pia wasimamie hayo, kuhakikisha kwamba wake zao, dada zao, ndugu zao wa kike wanavaa kama vile ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoagiza kwamba wavae. Na wala usione tabu. Mwingine anasema lakini mimi nilioa kipindi hicho hata hiyo dini sijajua, itakuwaje hapo? La, ndio Allah akishakupa taufiki wewe mwanamume, basi na mke wako muongoze, mwelekeze mpaka akae katika njia iliyokuwa sawa. Kuna jamaa mmoja alioa yeye, kipindi hicho hajui dini kabisa. Kamuona binti, kapendezeshwa na ile sura yake na vile ambavyo Allah alivyomuumba. Kwa hiyo akampeleka yule binti kwa wazazi wake. Wazazi wakamfelisha kwa sababu ya uvaaji wake. Yaani anavaa visketi, mapaja yako wazi na kila kitu chake kwa wazi. Yule mtoto akasema hapana, mimi ndo nimempenda huyu. Kaambia kama umempenda wewe basi sawa, lakini mila yetu na tamaduni zetu tunaona kwamba binti amekosa tamaduni ambazo kwa ni nzuri. Lakini sisi kama mwenyewe umeridhika, wewe ndio unaenda kukaa naye, sisi hatuna shida. Lakini si kwamba labda amemkatalia Kiislamu, la, yani kwa mujibu wa tamaduni tu. Basi akaoa yule jamaa, akaishi naye, misukosuko hii na ile inatokezea, mpaka Allah akampa taufiki yule mwanamume akafahamu dini. Alipofahamu dini sasa akaona do, kumbe haya maisha sio maisha sahihi ambayo mimi kuishi. Mimi mwenyewe ninakosea na mke wangu vile vile yupo katika makosa. Akaanza kujirekebisha yeye, akatengenekea yeye, kisha sasa akaanza kumlea mke wake. Na katika kitu ambacho kitamsaidia Muislamu sana kuweza kumlea binti, kumtafutia sehemu ambayo kwa sahihi kumpeleka kwenda kusoma. Akaanza kumpeleka darasa kwenda kusoma. Mwanamke akawa na itimamu, akawa na yeye anamuongoza. Basi imefikia pahala sasa yule mwanamke akawa dini anajua zaidi kuliko hata mume wake. Wote wanasoma, lakini mwanamke akawa na bidii kubwa sana ya kusoma Uislamu. Sasa ni ukhti mkubwa kwelikweli, ukiambiwa kwamba huyu alikuwa yuko ovyo, huwezi ukaamini. Sasa na wewe wakati umekwisha kufahamu mwenendo wa Mtume, sasa badilika wewe, kaa sawa, akesha na familia yako, jitahidi uiongoze ikae katika misingi ambayo ilikuwa imara, katika misingi ambayo ilikuwa sawa. Kadhalika vile vile ukiwesha uiweza jamii yako, ukishaweza familia yako, unakuja kwa wale watu wako wa karibu, unawaongoza, unatoa katika shirki, unatoa katika bid'a, unawatoa katika maasi, unawaweka katika tauhidi, unawaweka katika akida ambayo iko sahihi, unaweka katika taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, unaweka katika kufuata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi jamii itakuwa ni yenye kutengenekea. Salama yetu sisi, kuokoka kwetu sisi ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo tutaweza kufanikiwa. Haitowezekana kabisa tukafanikiwa katika haya maisha isipokuwa lazima tumfuate Mtume alayhi salatu wassalam, tumfuate kwa mafundisho yake ambayo alikuja nayo. Tujitahidi hayo ndo ambayo tuwa practice, tuyafuate. Ukiambiwa jambo fulani Mtume amefanya na amelihimiza, Na kweli akawa amelihimiza na kalielekeza, basi wewe unatakana ushikamane nalo. Na ikiwa kuna mambo ambayo unaambiwa hili hakulifanya Mtume, bali ni jambo ambalo kwa limezushwa halipo, basi wewe unatakana uliache hilo ili kunusuru mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu lililozushwa watu wakalisimamia wakaliendeleza linasababisha kwamba mwenendo wa Mtume kufa. Sasa tujiangalie sisi sote katika maisha yetu, nini ambacho tunachokifanya katika mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, maisha tunaishi sisi sio kabisa maelekezo wala mafundisho wala irshadati na taujihati ambazo alituachia nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tuishi nazo. Tunaishi tu kimazoea kabisa. Humo majumbani tunaishi sisi kimazoea tu, na ndivyo ambavyo kila mtu anaishi hivyo. Hatuangalii kwamba ya maisha tunaishi kwamba ndiyo kweli ambayo aliyotufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio. Kwa sababu mwanamme hajajishughulisha na kusoma wala mwanamke hajajishughulisha na kusoma. Imefikia umri wa kuoa mwanamme na mwanamke kuolewa, wameonana wakapendana, kwa hiyo wakaoana, matokeo yake wakawa wanaishi tu, na kizazi kitakachozaliwa kitakuwa kinaishi katika mazingira hayo. Sasa tubadilike. Jitahidi, kama huna darsa hudhuria darsa, na kama mke wako hana darsa hudhurie darsa. Kisha maisha yenyewe yale yatakuwa yanajitengeneza, kwa sababu automatic ikiwa wewe unakwenda darsa na ukachagua sehemu darsa ambayo ilikuwa sahihi kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallam, alivyokuwa yeye ametuachia mafundisho hayo, sehemu hiyo ndio ikawa anafundishwa mafundisho hayo, wewe ukirudi nyumbani utakuwa unaanza kurekebisha moja baada ya jingine. Kadhalika na mke wako, yeye akienda darsa, akirudi nyumbani na yeye ataanza kujirekebisha, kadhalika kuyatengeneza yale maisha ambayo alikuwa pale nyumbani. Watu watakuwa wamerudi katika usawa na watakuwa wamekaa katika njia ambayo ilikuwa sawa. Na ndio maana wanachuoni wanasema tukitaka kwamba sisi kuisimamisha dola ya Kiislamu, basi tuyatengeneze majumba yetu. Tuanze kusimamisha majumba, tuanze kusimamisha dola katika nafsi zetu na katika majumba yetu, basi dola ya Kiislamu itasimama. Kwa sababu hao viongozi ambao wanateuliwa, kwani wanateuliwa na nani? Wanachaguliwa na nani? Nani ambaye alikuwa anawachagua hao viongozi? Si ndo sisi Waislamu? Si ndo sisi watu? Sasa sisi watu kwa sababu hatuna tauhidi, hatujui Qur'ani inasemaje, hatujui kwamba Allah ametuagiza nini. Lakini ikiwa kwamba tutajua Allah ametuagiza nini, basi jamii kuibadilisha ni mara moja, lakini kwamba sisi wenyewe tujikubalishe katika majumba yetu. Lakini leo kutokana na watu hawafahamu hata Uislamu unaeleza nini, kwamba mtume amekuja na nini, yani wao wakaingiziwa mifumo mingine. Kwa mifumo hiyo sasa watu wanazozana na watu wanakatana, huyu hamsemeshi huyu, yule hamsemeshi yule. Imekuwa ni balaa kubwa sana katika jamii, kwa sababu hatujui sisi Uislamu wala hatujui kwamba Mtume swalla sallam ametufundisha nini. Yapo hayapo? Yapo, na ni mengi sana. Na ndio maana siku zote tunakuwa sisi ni dhalili. Yani anakuja mtu kwa pengine anasema yeye, mimi nipeni cheo, mkinipa cheo nitawatumikia. Na sifa zake ni kadha kadha kadha, lakini ni mtu wa mtaani, hata swala kwa baini haswali, swala haswali. Sasa wewe mwenyewe ujiambie kwamba huyu mtu ikiwa Mola wake amfahamu atakuja kukumbuka wewe kiumbe wa Allah? Ngumu sana. Sasa hebu tubadilike sisi, turejee kwa Allah, turejee katika mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo tutaweza kufanikiwa. Tuzilee jamii katika kushikamana kisawasawa na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake hata hawa ambao walikuwa huko katika madaraka hao pia na wao wanatakana wafuate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili kunusuriana sisi na kuokoana kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi naomba niishie hapo kwa leo. Tukipata fursa nyingine tutakuja kuendelea tena. Wallahu a'lam.